Niko one term. Na mimi wacha niwaambie kitu moja kitu kinafanyika hapo. Unaona watu wenye wanatetea Suluhu Hassan wote wao ni watu one term. Watu wa two term. Kwa sababu wana support William Samoei, wana support Suluhu Hassan. Kwanza acha niwaambie kitu moja. Nasikia watu wakisema ati Suluhu anafanya tunakula hapa Kenya. Yaani hapa Kenya tuendangi shamba. Hatuendangi kazi. Si hapa Jacaranda si tuko na bahari, na tuko na majani chai, na tuko na mahindi huko Kitale. Watu wa Western wamelima sana na hapo ukienda kwa kina Ruto si watu wamelima majani chai mingi sana na mahindi. Alafu nakuja mtu mjinga anakuja anatudanganya hapa ati William ati nani Suluhu anafanya tunakula. Mimi wacha nikwambie kitu moja.
Atia engineer.
Wacha nikwambie kitu moja, engineer. Tanzania kitu wanatushinda nayo ni kitu moja, ni madera tu na Kiswahili mingi na majigambo mingi na hakuna kitu. Mimi nataka niwaambie wa Tanzania, huyo mama alijichagua mwenyewe, hakuna mwenye amesema ni president. Huyo ni mtu ambaye akae kwa hiyo kiti. Mimi nataka niambie watu wa Tanzania, maandamano msikubali huyo mama apishwe, mfanye maandamano hadi akimbie mwenyewe. Na hapa kwa Kenya hapa akikuja namrudishe huko akae kwao. Wale wasanii wenye wana support, wale wasanii wana support Suluhu, hatutasikia ngoma zao. Tunataka tuwaambie TV radio zenye ziko hapa, ikuwe Citizen, ikuwe Ramogi, ikuwe gani, msiyepiga muziki wa Diamond, msiyepiga wimbo wa Zuchu, msiyepiga wimbo wa nani, sijui anaitwa Konde Boy, sijui Konde Boy, huyu mwenye mama mzee kama yeye, kijana mwenye ako na 20 years na mtu ako na 40 years. Ushaona hapo msanii wa Kenya akioa mtu kama huyo? Konde Boy ameoa mtu wa 40 years na kuna 20 years, analala na shosho yake. Mimi nataka niambie Suluhu popote yako, Suluhu Hassan kila kitu alihijack, bwana si wake. Bwana pia alichukua bwana mwenye si wake. Kiti pia amekatia ya mkuzi, ametumia mamlaka kwenda kuchukua bwana ya mtu. Sasa hii pia uongozi amechukua na nguvu. Mimi nataka niambie watu wa Tanzania, ni wakati wenyu, msikubali kudiktetiwa Tanzania. Unajua hizi country mbili, ukiangalia Kenya na uangalia Uganda na uangalia Tanzania, wama president wote ni same. Ukiangalia kwa kila William Samoei Ruto ndiye ametukosa na kutenga. Mimi nataka niwaulize hapa watu wa Jacaranda, mnasema two term. Wewe engineer unasoma kazi ya engineer, uko na kazi? Engineer uko na kazi wewe? Wewe nywele zote. Nywele zote mwenye unasema ati mimi wacha niwaambie kitu moja. Mimi nilikuwa najua mwenye nilisikia ni mtu akiongea mtu anasema sijui ati sijui ameita nini hapa nyuma. Kuna mtu alikuwa na si tutam alikuwa anaongea anasema sijui Tiringinyi. Sisi tulikuwa tunajua Tiringinyi ni mtu ngapi? Mtu mmoja, Raila Amolo Odinga. Ruto hawezi ita Tiringinyi. Ruto na others. Huwezi kulinganisha Ruto na Raila. Hata Raila kufe, hata spirit yake bado inajua huwezi kulinganisha Raila na William Samoei Ruto. Na mimi nataka niwaambie leo, Raila hakutuacha kwa Ruto. Aliwacha kila mtu hapa Jacaranda, wewe uliwacha hapo kwa mawe. Alafu unadanganya mtu ati mimi Raila, mimi siku ya Raila alikuwa anakufa, nilisikia natokea kama niko hapa kwa mawe. Hapa kwa gunia. Sikuambiwa na Raila nani watu wa Mabei, yaani waende kwa Ruto. Mimi sikuachwa hapo. Sisi Raila the order alisema kabla hajakufa, kabla hajaanza kuonyesha, Raila alisema mzuri, wacha tu support William Samoei Ruto hadi 22 hadi 2027. Hata jana Ruto Odinga alisema clear, kama una understand Kizungu, alisema mzuri, sisi tuna support William Samoei hadi 2022 na mwanahabari akamuuliza, tulia, hadi 2027 akamuuliza na 2020 after 2027 akamwambia yeye tutapanga baadaye, which means Ruto Odinga pia anajua William Samoei ni one term. Wewe mwenye unasema two term, wewe unasema two term, wewe unasema two term, hapo unatembelea kala kila siku. Una nyumba kwenu. Wewe mwenyewe hata kwenyu umemaliza 10 years hujaweka kwenyu. Mama yako anauliza ulirogwa na nani? Kumbe William Samoei Ruto alikuroga, si watu wa kwenyu, kwa sababu Watu wa kweli pia nakuona venye umechanganyikiwa, unasifu mtu mwenye ako hana vita. Mimi kwanza hata wacha nimalize.
Sasa ongea pole pole, acha kugombana sasa.
Na hao watu wananikasirisha president. Sikiza, wacha niwaambie kitu moja. Sikiza, sikiza. Mimi nashangaa sana hapa Tanzania na Uganda, ati kifo inatoka tu Uganda, ikitoka Tanzania inakuja kuua Raila Amolo Odinga, bali huwa Mama Suluhu na huwa ule mwingine anaitwa sijui Museveni, inaacha Raila, inaenda inaacha watu wajinga hao. Mimi nataka niwaambie kitu moja, Mungu kumbe upendi watu. Kama unapenda Watanzania ungeua huyo mama kwanza kufe, ungeenda uwe watu wa Tanzania, wewe uende uwe watu wa Uganda. Nataka niwaambie kitu moja, wacha niwaambie leo, watu wa two term, siku moja mtanikumbuka. Mkikubali William Samoei aingie kwa hii 2027 tena kuwa president, utatembelea inawaya moja ninaruku baki na mpira peke yako, utatembelea inawaya inaruka na kuambia, utatembelea inawaya moja kama mganga. Kama saa hii ulinunua inawaya Januari, hujainunua ingine, unaosha tena unavaa, alafu unasema two term. Two term ni una future, two term una kazi. Mimi nataka niwaambie sisi kama Wakenya 2027 William Samoei Ruto aweke tu, yeye ndio Ruto, yeye ndio Salini, sijui yeye ndio nani. Sisi 2027 tunasafirisha hapo vibaraka zote wakienda nyumbani wote. Mimi nataka niambie jamaa Wajaluo, Raila alituacha kwa ODM, hakutuacha kwa Ruto. Alikuwa amesema tusaidie Ruto amalize kazi 2027, tufanye nini? Tuchague mtu mwingine. Wewe kama unasema two term, wewe enda huko peke yako kama Gladys Wanga, enda huko kama Opiyo Wandayi, enda huko kama peke yako, kwa sababu wewe ni sangwenya, hakuna kitu unasaidia nao Wakenya, unatoa tumbo yako peke yako.
Kwa majina kamili mimi naitwa Regan Achieng aka MC Perfect Masaka. Mimi kijana wa baba, kwa hivyo leo nilisema hata kama itanichukua muda gani, lazima nifike hapa hivi ili nigotee wanabunge na niseme machache kama kijana wa baba. Sasa nataka kusema hivi, kitu ya kwanza nasikia mnaongea maneno ya Tanzania. Mimi nataka kuambia wewe Madam Suluhu, tafadhalini, tafadhalini na serikali yako ya Tanzania, mimi nakuambia Madam, style up. World mali imefika hiyo madhara unaonyesha hiyo madhara unaonyesha hiyo nchi na tunaibisha hiyo nchi. Kumbuka ya kwanza, mimi natoa sauti kutoka Kenya kwa sababu unaibisha East Africa. Katiba yetu sisi kama Wakenya ni nzito sana, na huwezi compare na hiyo kitu iko hapo Tanzania ambayo inafanya unatumia wana Tanzania vibaya kama watu hawana akili. Watu wa Tanzania, mimi naomba muamke, wakati umefika, na hiyo maneno unaona imeanza hapo vile Gen Z iliwachanua, hivyo ndio kunaenda. Mimi na believe Mungu amekumbuka East Africa, Mungu amekumbuka world, Mungu amekumbuka Kenya vile vile. Juzi tumezika baba mkombozi ambaye tuletea katiba. Kwa hivyo wacha tuongee. Wewe Suluhu, hiyo tabia mbaya baki naye huko Tanzania, huku Kenya tafadhali. Ukifika tukipatana na Manga, tutaomba serikali yetu ikurudishe because hatutaki hiyo bad influence. Katiba yetu ni nzito na Raila alipigania na viongozi wetu wazito wamepotea kwa sababu ya hii katiba, na sisi hatuwezi taka mtu mwenye ana influence mtu yoyote tabia mbaya. Kitu ya pili, nataka kuongea na majamaa wangu wengine hapa. Nasikia kila pembe kwa mitandao, wengine wanasema mara two term. Mimi na believe hakuna kitu inaitwa two term, na ile kitu inaendelea hapa inamaanisha watu wanataka kutransform. Mwenyezi Mungu tumepoteza mzito, lakini somehow we are off what we call political slavery. Sasa mkiona mambo inaendelea hivyo, niliona jamaa wangu jana anajisifu. Si rahisi, si rahisi William Samoei Ruto. Mimi kitu moja na believe, na mimi kijana wa Raila Amolo Odinga, life member wa ODM. Mimi na believe wewe, kitu ya kwanza wewe si wa ODM. Katiba naelewa vile inasema. Ingekuwa wewe ni wa ODM aungesimama na UDA 2022 na baba asimame na ODM. Kwa hivyo kama kila mtu anataka kujitetea na ODM, hata Mudavadi basi akuja achukue kidogo, Balala akuja achukue kidogo, Nyaga achukue kidogo, kama ni ODM ndio issue. Issue ni service delivery to the Kenyan citizens. Na kama inaendelea hivi, mimi na believe baba alisema tukusaidie kidogo mpaka 2027 kwa sababu Gen Z na Gachagua walikuwa wamekulemea, na sisi hapo tunafikishana. Sisi tuna believe Sifuna yuko kwa party ODM, Babu Owino yuko kwa party ODM. Kama baba yuko, vijana wake wako, na sisi tutaendelea kubaki pamoja, sisi kama vijana wa baba. Kwa hivyo sisi kama wana ODM tunaomboleza bado. Mtu excuse siasa mingi mingi, tuomboleze baba. Time itafika, ODM itasonga mbele vile viongozi wetu ambao tunaaminia walisema. Na msilete siasa ya fitina, siasa ya kugawa watu. Baba alikuwa kiongozi wa kuunganisha Wakenya wote pamoja, mtuache tubaki na umoja. Asanteni sana.
Asante sana, asante sana. Kwa majina ni Joseph Asamba, Attorney General, Bunge la Mwananchi Kenya. Wacha nianze na mambo ya Tanzania kwanza.
Soda wewe.
Jambo la kwanza, nimesikia mtu akisema ya kwamba Tanzania inalisha Kenya. Nataka niambie Watanzania namna hii, kama kuna chakula yenu hapa Kenya, kujeni mchukue. Hatutaki chakula yenu. Kama mnafili ya kwamba nyinyi ndio mnalisha population ya Kenya, kujeni mchukue mahindi yenu, kujeni mchukue maharagwe yenu, kujeni mchukue viwete wenu, mrudi mwende mwalishie kwenu. We no longer need it.
Na maalbino.
Wacha niseme ya kwamba Tanzania kuna vita na maandamano ya Wanatanzania.
Na maalbino.
Hiyo ni haki yenu, na tunasema ya kwamba hapa Kenya msiende Tanzania. Ile kitu mimi nataka niombe wa Kenya, kama unaishi na Mtanzania karibu na wewe, fukuza huyo mtu arudi kwao, aende apiganie demokrasia kwao.
Utakula mahindi ya nani?
Hawawezi komboa nchi yao kama yeye ako hapa Kenya. Hao watu watoke hapa, wanajiita wanatengeneza chakula, wanalima chakula kwa kwao, arudi kwao, afanye biashara kwao, wakomboe nchi yao, wakomboe nchi yao ndio warudi Kenya. Wakenya, ile kitu tunaweza tu fanye tusaidie nao wa Tanzania. Wakenya, simameni pale kwa mpaka pale Namanga, simameni pale Namanga kwa mpaka. Mtanzania asitoroke Tanzania aingie Kenya. Wakitoroka rudisha hao, akitoroka shika yeye, rudisha yeye, waende wapigane kule kwao hadi wapate uhuru. Hawawezi endelea kusumbua nchi ya Suluhu, hawezi endelea kusumbua Tanzania, na anajua Magufuli alisumbua Tanzania. Wanatanzania, wakati mnaandamana, andamaneni muende mpaka kwa sel, endeni mtoe Tundu Lissu kwa sel ndio tuwaamini kwamba mko serious. Toeni Tundu Lissu na muende mumwapishe.
Yoi.
Toeni Tundu Lissu kwa sel, mumuweke kwa public, aape kama president wa Tanzania.
Ashatoka.
Ndio sasa tuseme kwamba mission accomplished.
Yes.
Now back to Kenya.
Yes.
Hapa Kenya system ni two terms.
Yes.
Upende usipende.
Yoi.
Yes.
Tunajua kuna wengine walevi kidogo kidogo namna hii wanakimbia wanasema one term.
Njaa.
Ukiwauliza wana support nani?
Na njaa.
Hana.
Nimesikia ni wengine wanaongea hapa. Anaweza ukimpea microphone anaweza ongea 20 minutes, lakini hawezi kukutajia kwamba ati anasupport nani. So hiyo inaashiria kwamba tuko na President William Ruto mpaka 2032.
Yes.
Wewe kama Ruto alikuacha kwa Gachagua, wewe kaa kwa Gachagua. Kama Raila alikuacha Jacaranda, wewe kaa Jacaranda. We don't want to know where Raila Odinga left you. Usituambie mahali Raila alikuacha. Ile kitu sisi tunajua Raila aliacha ODM kwa broad based government.
Government.
Na ODM itakaa kwa broad based government until 2028. Na ikifika 2028 pale mbele tunajipanga. Nikimalizia Mr. Speaker, nataka niambie Wakenya, ODM itaongoza Kenya hii kwa miaka 100 ijayo. Just imagine William Ruto ndio president wa Kenya saa hii, William Ruto ndio ODM.
Yoi.
Ruto akitoka, Musalia Mudavadi anaingia ODM mpaka 2042. Musalia Mudavadi akitoka, Babu Owino anaingia mpaka ODM mpaka 2022. Babu Owino akitoka, ODM wengine ndio wanaingia. Hii nchi Gachagua akae akijua ODM itaongoza miaka 100 ndio yeye aingie. Asante sana Mr. Speaker.
Joey.
Asante sana Mr. Speaker sir. Kwa majina naitwa Npei DCI.
Ngane koro uja one time, unaona uja one time.
Mr. Speaker sir, leo ndio siku ya mwisho naongelelea mambo ya Tanzania.
Uchangi na one time.
Nitaongelelea tena mambo ya Tanzania wakati ambapo Suluhu atakuwa ashaenda nyumbani. Na mimi nataka kuambia Wakenya ya kwamba wakiona ndege ya Tanzania inaromu hapa Kenya, hiyo ndege ichomwe, kwa sababu hatutaki Suluhu na watu wake nchi ya Kenya.
Kabisa.
Suluhu ashughulikie mambo ya Tanzania.
Hakuna hiyo neno.
Suluhu awachilie wafungwa ambao amefungwa wa opposition. Mimi naambia Suluhu ya kwamba Tanzania wamekukataa, na pia sisi wa Kenya tunasema hatutaki kukuona hata mpakani mwa Kenya. Naambia wa Tanzania ya kwamba msilegeze kamba, msilegeze kamba hadi huyo mama aende nyumbani.
Kabisa.
Watanzania, hata kama ni kuchoma choo ya Kanjo, chomeni, chomeni hadi Suluhu aende nyumbani.
Gimono to Joey!
Mr. Speaker, sir, Mr.
Agwambo!
Speaker, sir, protect me. I'm addressing the Tanzanian people.
You are protected. You are protected. You are protected.
Thank you, Mr. Speaker, sir. Secondly, nataka kuongelelea mambo ya Ruto, a one-term president. Samoei Ruto saa hii siasa anasema tu, hata ana ajenda saa hii.
Spika mpee maji.
Saa hii kitu akienda mahali anataja mzee Baba Raila Amolo Odinga.
Kwani ni vibaya?
Hiyo ndiyo ajenda.
Secret.
Ni vibaya.
Ruto saa hii anasema ya kwamba hana opposition. Sisi tunaambia Ruto ya kwamba wait for 2027, we are coming to take you home.
Kabisa.
Ewoi gimichame
You are going home.
The opposition are silent, not that they don't have agenda.
mari gimodong' to kige. Joey!
Mr. Speaker, sir, the opposition will come and they must take Ruto home. Ruto ameharibu hii nchi.
Kabisa, kabisa.
Lecturers, our students are on their knees begging Mr.
Kabisa.
President to pay the lecturers.
Pigwa ngoto.
Yes.
Who does that? Who does that?
Pay the lecturer.
Mr.
Ewoi gimichame mari gimodong' to kik tige.
President Ruto. Mr.
Joey!
Speaker, sir, Mr.
Joey!
Ruto must pay the lecturers for students to learn.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Hapana azunguke hapa na gari akatuambia ati watu wenye walikuwa shindana nao baba amekufa.
Ruto must go.
Let Ruto be warned that we are here. If opposition can't take them home, the likes of Gachagua, Matiang'i, we will take him home.
Kabisa. We will take him home.
Sisi kama wamama wa hii nchi
Kabisa, one time.
Utam.
tutapeleka Ruto home. Thank you, Mr. Speaker, sir.
Ewoi gimichame mari gimodong' to kik tige.
Joey.
Joey!
Order, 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 rais.
Tafadhali kwa
Bwana, ambia Wakisii songeni huko. Msumsonge.
tafadhali nyuma kidogo tu.
Songa.
Ni haki yetu kutetea nchi yetu ya Tanzania.
Bwana,
Bwana Spika, natumai uwanja sasa umetulia.
Order kwa rais.
Omera jitoli.
Mchukulie, mchukulie.
Omera jagidrai.
Order, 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 order.
Rais ongea.
Toothpick umekunywa uji.
Bwana Spika,
Moshi, kuna mtu anakupigia, ongea na yeye kwanza. Huyu mwangalie.
baada ya kupata comedy, ningependa kujadili suala la Tanzania kwanza, kwa sababu sisi wote ni Waafrika na jambo ambalo linafanyika Tanzania, tusipochunga huenda ikafanyika katika mataifa mengi sana Afrika.
Kabisa rais.
Na kitu cha kwanza ambacho ningependa, kama ujumbe huu huenda utamfikia Rais wa Tanzania Mama Suluhu Hassan.
Kumbe umeona network. Ambaye amesema mtandao
Wamama ama mama zetu hujigamba kwa msemo ya kwamba ajuae uchungu wa mwana
Ni mzazi.
ni mama, si mzazi, ni mama.
ni mama haswa. Mama ndiye ambaye husikia maumivu ya kuzaa, na mama kama rais ama rais kama mama pale Tanzania, ni dhahiri shahiri kwamba umeuona taifa lako kwa pamoja Limesema ya kwamba halijafurahishwa na uongozi wako, na ni jambo ambalo limefikia ama linapaswa kufikia rais yoyote katika bara la Afrika,
Ayo.
Afrika, yes.
Jowi!
ya kwamba utakapokuwa mnyanyasaji wa mwananchi, utakapokuwa ya kwamba hufati sheria za nchi ama kukandamiza haki za wapinzani wako ama za wananchi ambao wana wazo tofauti na lako, basi taifa kwa ujumla litasimama against you.
Na mnyang'anyi haki wo Kiswahili sanifu, mimi na rais peke yake.
So tunataka kumwambia rais
Yoyo!
Tolea.
wa Tanzania Mama Suluhu Hassan
Tolea nini? Tutoreza naongea.
Hongera.
ya kwamba ni jambo la kistaarabu wewe kama rais kusimamisha shughuli zote ambazo mnazifanya na kuketi na wananchi chini.
Reza ongea. Unyamaze nini? Pando dhogi omera. Bana, mimi na
Yes.
Haitakuwa jambo la aibu ukijiuzulu na useme taifa ni kubwa kuniliko.
Kubwa. Uo rais.
Na hapo ndiposa tunaleta ndugu yetu ama baba yetu mwenda zake hayati Raila Amolo Odinga.
Tinga tinga.
Jowi!
Was.
Nikikumbuka Raila Amolo Odinga na kumvulia kofia, Raila hakukuwa anakubali taifa
Kabisa, kabisa.
Agomba ng'ang'a.
lifike kama taifa la Tanzania. Ilikuwa inamchukua siku ama masaa chache na kumuita wapinzani wake na kuketi nao chini kwa manufaa
Na wanakula pamoja.
Ya taifa.
ya taifa lake.
Jowi!
Kwa hivyo Mama Suluhu, Tanzania lilikuwepo kabla hujakuwepo.
Kabisa, kabisa.
Tanzania litakuwepo hata baada yako.
Hapo
Kabisa.
Kwa hivyo hata ukatalie katika kiti hilo
jipe.
Ataondoka.
na ujiapishe, kifo kipo. Kama kifo kilimchukua the only immortal human being hapa bara la Afrika, Raila Amolo Odinga,
Tinga.
Jowi!
sembuse wewe, wewe ni nani?
Kitovu.
Ng'ang'a.
Kifo kitakuchukua mapema.
Agomba ng'ang'a
Kabisa.
Tanzania itabaki na itaongozwa, si ya kwamba watabaki mayatima wa uongozi.
kwa
Kwa hivyo nasihi vyombo vyote na bara la Afrika likuje kwa pamoja liweze kukashifu yale yanafanyika katika nchi jirani ya Tanzania. Watanzania tulivyowajua, Watanzania tulivyowafahamu, kwamba ilifika wakati tulikuwa tunaona kama watu wanyonge, watu ambao hawangeweza kuyafanya yale wanayafanya sahihi.
Yes.
Ukiona Tanzania imereact the same, imereact pale, basi hili limewafika koo, basi hili limewafika mwisho.
Jua ni mbaya. Kabisa.
Kwa hivyo Mama Suluhu, watoto wako wamekuwa na nidhamu, watoto wako wamekuwa wakiwaamini na kuwapa heshima, lakini utovu wa nidhamu unakuja kutokana na tabia zenyu mbaya.
Ajiheshimu na heshimiwe. Ajiheshimu na heshimiwe.
Nikimalizia kuzungumzia suala la bara la Tanzania, narudi hapa Kenya. Kenya kwa sasa hivi kuna misururu ya one term na two term. Kile ninachotaka kuambia ndugu zangu, all these are political terms.
Kabisa.
Na wewe term ambayo utabaki nayo ni term ya umaskini, kwa sababu nobody is talking about poverty term in Kenya.
Kabisa. Network juu rais.
Nobody is telling us how we are going to deal with insecurity in Kenya.
Ambia hao network juu.
Nobody is telling us how
Salimika, control Mama Ngina.
Network wewe.
much we are going to improve the education system in Kenya.
Kabisa. Kabisa rais.
Everybody is telling us Ruto must go.
One time. Yes.
So after Ruto, what next?
Kabisa, swali rahisi.
Should Ruto go, then we still languish in poverty.
Network, rais network.
Should Ruto go, then we still have insecurity in Kenya.
A proper plan.
Should Ruto go, then we still have poor roads in Kenya. Why are we removing dirty clothes to put on dirty clothes?
Swali rahisi rais.
It is high time Kenyans, we need to style up and then ask anybody who is coming for any political seat.
Kabisa.
Tunatafaa kuwaulizwa maswali, na maswali haya ndio tunapaswa kuwauliza.
Ngumu sana.
Ndio unasema Ruto aondoke, nani anakuja?
Tena mengi. Suluhisho ni gani?
Tuambie mtu yeyote, utatuambia mtu huyu. Swali la kwanza, je, umewahi hudumu katika ofisi yoyote ya
Ya umma.
Mai kunywa chai na baba.
umma? Atasema ndiyo, kwa sababu Wagombea wote ambao nawaona tayari wameshikilia wadhifa ya ofisi ya umma kwa wakati mmoja. Swali ambalo tunapaswa kuuliza watu hawa ya kwamba wakati ulikuwa katika nyadhifa hiyo, ni nini ulifanya ya kusaidia mwananchi wa kawaida ambayo ulikosa nafasi ya kutosha ambayo sasa unataka kwenda kutekeleza kama rais?
Makofi kwa rais, makofi kwa rais
Ah, umeongea kawa tumia.
kabisa.
Kwa hivyo Wakenya tunapaswa kugutuka. Before you come here and tell us that Ruto is not working, tell us what is Ruto not doing and how should he do it.
Kugutuka ni buok, kugutuka ni kutuka ama kubuok.
Simple question.
Not just coming here and singing one term, you clap. Two term, you are making a lot of noise. Three term, you are now yelling. Why? Nobody at any given point is talking about the what we call the reforms we need to have
What about no time?
Yes.
as a country so that we ensure that there is service delivery to the common mwananchi. Utapata mimi kinachoniumiza sana ninapoketi kando, naona hawa wote ambao wanakuja hapa for one term or two term, utapata kwa wakati moja ama mbili, they have been hosted by the political leaders and
Swali ni rahisi. Yes.
Yes.
they have been fed what to come and tell us.
Exactly.
Mimi
We are not going to buy that kind of
Exactly.
nimetoka kazi,
politics.
Joey!
Yes.
rais, nimetoka kazi.
Exactly.
Wewe umetoka kazi, but I'm saying and I'm repeating,
Nimetoka kazi mimi.
Umetoka kazi.
Joey!
90% of the people who are coming here for two term and one term ni watu ambayo viongozi fulani wameita wakaketi nao chini.
Yes. Kabisa, kabisa. Yes. Wamewadunga kabisa.
Joey.
Joey!
Kabisa.
Kweli, kweli.
Kama si mara moja, kama si mara mbili, utawapata na thermos ya chai, sahani ya mkate, wakiwa katika mkahawa fulani, kisha wanatoka hapo na njugu tano ama shilingi 2,000 kwa mfuko, wanakuja hapa kutuambia two term or one term.
Kabisa. Kabisa. Na njugu fulani. Kabisa, kabisa, kabisa. Kabisa, kabisa.
Kabisa.
It is high time we need to talk about factors
Na amevaa suti.
Yes.
We are going to change this
affecting us.
Yes.
country.
And if you are very keen, these politicians,
Yes.
Wewe.
if you are very keen, if you are very keen,
Enda Githurai.
Yes.
the politicians who are hosting Bunge members are trying to host those people who can easily be manipulated by small handouts. And I want to repeat it here.
Sema 5,000.
I want to repeat it here that if indeed these politicians want us to progress, and particularly if they need Bunge la Mwananchi to trump up their ideas and support, let them come and call those people here. Let them come and face us here in Bunge la Mwananchi Jacaranda.
Wewe Wakisii.
Waache kuchukua watu 10 wanapeleka kwa mkahawa fulani, wananunulia chai ya shilingi 100, wanawekea shilingi 200 kwa mfuko, alafu wanakuja hapa kusing one term,
Watu fulani wanakula njugu.
One time.
neither two term, neither third term or a quarter term.
No term. Ama second year.
There is no term I'm going to communicate, and my stand will be, kama hatuwezi kuwa na change na kama huwezi kuja ukatuambia yale ambayo unaweza
Wewe bwana.
Wanataka kutekeleza.
kufanya zaidi ya Ruto, Ruto aendelee na kazi yake. If you are not going to come here and challenge Ruto soberly, then why should we remove a dirty cloth and put on a dirty cloth?
Hapo hapo na kuunga, na kuunga. Amalize, tujipange.
So Ruto amalize term yake atoke, mwingine pia kuja amalize term yake atoke, because the
Tujipange. Yeah.
Maina Njenga
common mwananchi pia hataki kufunguka akili.
Kabisa.
The common mwananchi anangoja ni nani atamletea shilingi 200.
Awache 500,000.
It is high time, it is high time that we need to talk as a nation na tusichukue mtindo kama wa Tanzania.
Chukua
Lakini pia naiomba serikali ya Kenya, nikimalizia, namalizia nikisema hivi, serikali ya Kenya, tumewaona baadhi ya watu mashuhuri Tanzania. Mmoja wao rais wa zamani wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete. Jakaya is a chief advisor to Mama Suluhu Hassan.
wamama wale wanasambaratisha Tanzania.
Wakati kimeumana Tanzania, nasikia ametoroka amekuja Kenya.
Magufuli ametoroka. Yuko hapa tunakuja kabisa.
Kenya tukijua mahali huko tutakukujia, tutakuondoa.
Diamond.
Diamond Platnumz,
Na Zuchu.
Mombasa.
tunaona umesifu mama, umesifu mama, rudi Tanzania uzidi kusifu mama.
Kimeumana
Na Zuku.
Kenya hatutaki kuwa a hideout to the people who are fueling a war in their country,
Na Zuku Zuku.
tena wanakimbia
Na bibi yake
then they are rushing
to Kenya.
Pididi.
to the nearest countries to sort for shelter. So Bwana Speaker, nikimalizia, let anybody coming here to debate or to support or to drum support for two term or one term akuje hapa na atueleze ya kwamba Yeye anasema Matiang'i ndiye kiongozi tosha, na tuambie yale Matiang'i alitekeleza, na tuambie yale Matiang'i atatekeleza ama anatekeleza na atatekeleza.
Thank you. Na agenda Kabisa.
Mheshimiwa ni babu.
Wakati anakuja
Githurai.
hapa, tafadhali Bwana Spika, let's not allow this house to be a house of heckling, one term and two term.
Kabisa.
Nimeona tunafika mpaka mahali sasa tunamkejeli Mungu, ati Mungu hatupendi. Ya ndio maana Mungu alichukua Raila.
Na yeye anaishi
Bwana, nakuambia Mungu ana sababu ya kila kitu, na sisi kama Wakristo tunapaswa kuipa jina la Mungu heshima inayofaa na tusidunishe Mungu kwa sababu ya wanasiasa.
heshima kabisa,
Nikimalizia Bwana Spika, tusifike hapa pia tunazungumziana sisi wenyewe kwa wenyewe ya kwamba wewe una support Ruto na unalala nje, hata wewe una support huyo tu one term na unalala nje. Mbona uishi Karen?
Kama gari
Mbona uishi Karen? You are still here in Eastlands. So siasa imetuweka sisi wenyewe tunagombana na tunadharauliana sisi wenyewe kwa wenyewe.
tunagombana
Wewe huyo unayempigania anaishi mahali unaishi, yeye jirani yako, anakula kwako, anakula kwa kibanda unayokula, si yeye anakula Karen, chakula yake si inaangaliwa na madaktari.
huo wapi
Wewe unakula madondo kama mimi hapa. Tofauti ni kuwa huenda wewe unaweza afford nyumba ya 2000, mimi naweza afford nyumba ya 1500. We are the same thing.
kabisa,
So usione ya kwamba unaishi kwa nyumba ya 3000 ya mawe, udharau mwenzako ambaye ni jirani yako hapo, mnaruka na sewage na unaishi kwa nyumba ya anaishi kwa nyumba ya 1500.
mabati
You are all the same. These politicians are dooming you. These politicians are fooling you that you come here and you tell me, angalia umevaa kiatu ya 200, hata wewe boxer yako ni ya 50 bob, na sijaambia watu kuna
kabisa
Hawa.
mahali nimekushinda.
Rais wa Samia.
So mimi namalizia nikisema ya kwamba tukija hapa tupige siasa komavu, tupige siasa ya inclusive development, sio ya kukejeli mwenzako na mnatoshana naye.
ya kujenga taifa.
Asante bwana sana Bwana Spika, nimenena mengi na Mungu awabariki kwa hayo.
Wewe ndio rais kwa sababu.
And the six.
Usiku bangne huo.
Raisi, wewe ndio the six.
Haya,
Simu yangu isiende Uganda, simu yangu isiende Uganda.
asante sana Mr. Speaker.
Tumeuza.
Simu imeuzwa.
Asante.
Haya, haya.
Chukua hii kitu ya Suluhu.
Oh, asante sana Mr. Speaker. Almost Jakababa one hour. Oh, Mr. Speaker, wacha niingie Tanzania kidogo na Wakenya.
Kidogo ni address kitu. Bwana Spika, tulikuwa tume
Mimi ndio nimezima, mimi ndio nimezima
Weka microphone.
Iko sawa, iko sawa.
ya kwamba uchaguzi wa nchi wa Tanzania, uchaguzi wa muungano wa Jamhuri wa Tanzania ni uchaguzi ambayo tunafaa kuangalia kimakini. Nimesikia mengi anasema kwamba hapa kama Tanzania inatulisha waaje wachukue chakula chao.
Hawa.
Bwana we ni mtu useless kama ngozi ya punda. Ndugu zangu, wakati tunajadili masuala ya jirani, angalia
Kwani akulagi hiyo chakula?
Wewe bana mzee.
Weka huo jamaa kwa dustbin.
angalia zile vitu tunapata Tanzania, tuangalie zile vitu Tanzania wanapata kwetu, alafu tukompare note kati ya Kenya na Tanzania. Uchaguzi wa Tanzania haijawahi kuwa na vurugu, hawajawahi kuwa na maandamano, hawajawahi kuwa na visirani, hawajawahi kuwa na malumbano until mama mpumbafu, mama mjinga, mama mkorofi, mama ambaye amejaa ukiritimba na kumbavu akakuja kusambaratisha umoja wa Tanzania.
Hawa.
Siwezi apologize ya kwamba tangu miaka 1961 Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipokuwa Prime Minister wa Tanganyika hadi mwaka 1962 akawa rais wa muungano wa Jamhuri wa Tanzania hadi mwaka 1985 Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tanzania wako na idadi kubwa sana ya wananchi. Wale ambao wamejiandikisha kama wapiga kura ni milioni 37. So mtu anakuambia hapa sisi tuko na milioni 20, wao wapiga kura milioni 37 wa Tanzania registered vote. Then mama huyu Kwa upumbavu wake na ujinga wake na ukumbavu ya hali ya juu na ukiritimba, anataka kukandamisha haki ya Tanzania iliyoletwa na Mwalimu marehemu Julius Kambarage Nyerere, rais wa kwanza wa muungano wa Tanzania.
Eyawa.
Ningependa kuambia Mama Suluhu, hatujawahi kuwa na rais mkumbafu sana Tanzania kama wewe, na hatuwezi kubali ukumbafu wako, hatuwezi kubali ya kwamba Tanzania imejulikana na upole.
Eyawa.
Wengi wameita Tanzania ni wanyonge, lakini hakuwa wanyonge, walikuwa natii ujamaa na urafiki. Lakini ukiona Mtanzania anaandamana, jua kwamba mambo hayuko sawa Tanzania. Nataka kuambia huyu rais mpumbavu ambaye alikuwa anashindana, yeye ni Suluhu, anashindana na Samia. Rais mpumbavu sana, rais mjinga sana, rais takataka sana Afrika.
Eyawa.
Siwezi apologize. Lawyer ni mamako bro. Ya kwamba Tanzania kuna katiba. Katiba imeruhusu wana Tanzania kutumia mtandao. Magufuli alikuwepo akashindana na Tundu Lissu. Hakuna siku marehemu John Pombe Magufuli alizima mtandao kwa sababu pumbafu ya huyu ambaye mama anafanya Tanzania. Magufuli alikuwa na Tundu Lissu, wakashindana, Magufuli akamshinda. Magufuli akakawa rais mula wa pili na mula wa kwanza. Mbona huyu mama mpumbavu, huyu mama mkorofi anazima mtandao kwa sababu anashindana Samia, anashindana Suluhu. Sasa nataka kupumbaza sisi pia Watanzania wanunue uoga. Nataka nipongeze wanajeshi wa Tanzania kusimama kidete. Hiyo ndio njia mwafaka ambayo tunataka Afrika. Hatuwezi kukubali umoja kati ya Zanzibari na kati ya Tanzania, Tanga kusambaratisha kwa sababu mama moja mkorofi, mama mlafi, mama useless barani Afrika, Mama Samia. Hatuwezi ruhusu. Ndugu zangu, Tanzania ndio nchi bora East Africa, kisha inafuatwa na nchi ya Rwanda. Lakini ukiona mwana Tanzania yuko kwenye barabara, yuko katika kwenye barabara akifanya maandamano kwa ajili ya haki yake, jua huyu mama ni useless kama ngozi ya punda. Hivi saidia mtu.
Eyawa.
Ni uchungu ndugu zangu, wakati Mama Samia anasambaratisha umoja ambaye ililetwa na Mwalimu Julius Nyerere. Tulikaa na Jakaya Kikwete, tumekuwa na Benjamin Mkapa, tumekuwa na Omar Mwinyi, tumekuwa na marehemu John Pombe Magufuli, rais ambaye ametambulika ulimwengu mzima barani Afrika. Then mama huyu, mama mjinga, mama mkorofi, amepata Magufuli, ametengeneza Tanzania, ameleta Tanzania Airline, hiyo ni ndege ya Tanzania ambayo ilikulwa na wale watangulizi wake. Magufuli akajenga barabara ambayo kiwahi onekana Tanzania. Magufuli akapanua port kubwa sana. Leo hii wanatuambia kwamba Tanzania watu wanachoma barabara, Tanzania watu wanaandamana kwa sababu mama mkorofi, mama mfisadi, mama mjinga, Mama Samia. Ndugu zangu barani Afrika, East Africa, ukiona Tanzania kama wanajeshi watapendua Mama Suluhu, anza kuweka manamba. Ikitoka Tanzania tunaenda Uganda semi-final. Tukitoka Uganda tunarudi kwetu final Kenya.
Kenya.
Kwa sababu hatuwezi ruhusu vinyangarika wafisadi ambayo tulitoa mabeberu tukabaki na mabeberu weusi kama kina Mama Samia, kama kina huyu mzee ya miaka 200 huyu wa Uganda hapa Museveni. Lazima tusungumuse tatizo la Mwanaafrika. Hatuwezi kubali wakati Tanzania tunasambaratika, sisi tunasifu ama tunachekelewa Tanzania. Hapa kwetu jenzi wameuliwa zaidi, hawajapata haki yao, hawajaipata haki yao.
Eyawa.
Hapa kwetu kila mara uchaguzi waibwa, hakuna Mkenya ayepata haki yao, ijapokuwa waizi wawili wakikutana, mwingine anakudanganya kwamba anakutetea gizani, wanakutana kuibia Mkenya. Nataka kuambia Watanzania, kongole, aswa wanajeshi wa Tanzania, kongole sana. Akileta ujinga, weka ndani kwa seli ya wanajeshi, piga matako kiboko kweli kweli, waambie Tanzania sio ya Mama Suluhu, Tanzania ni ya wananchi, na akicheza afanyiwe ili kitu. Hatuwezi kubali. Juzi tu ameweka wanaume anafira wa Kenya, akina Boniface Mwangi wamefirwa Tanzania, kata si nani? Mama Samia. Tulikuwa na Rais Pombe Magufuli. Mungu alaze roho ya Pombe John Pombe Magufuli mahali pema peponi, kwa sababu Magufuli alituonyesha kwamba barani Afrika kuna viongozi ambao wanafaa kubadilisha umaskini ya Waafrika wenzao, lakini huyu ng'ombe Anavunia kifo ya marehemu Magufuli, sasa anataka kukandamiza mwanaafrika. Mimi nashindwa na mwanaafrika. Badala ufuate uige mfano ya marehemu Magufuli, rais aliyeendelesha Tanzania miaka 6. Badala uige mfano zake, ufuate nyayo zake, Tanzania ikuwe bora. Wewe unafanya kazi yako ya mazinga umbwe ya kubadilisha Matanzania. Nataka kuambia mheshimiwa mgandamizaji Mama Suluhu ambaye alikuwa anashindana na Samia ya kwamba Tanzania sio nchi yako, Tanzania ni ya wananchi wa Tanzania. Na Tanzania msimame hapo. Naamini ya kwamba wanajeshi wa Tanzania hawezi angusha Tanzania nchi. Naamini wanajeshi wa Tanzania hawatakubali Tanganyika kugawanya na Zanzibari. Naamini ya kwamba ikienda hivyo Tanzania itasambaratika, kwa sababu Tanzania wako na idadi wengi ya wananchi. Tanzania ni kubwa zaidi ya Kenya mara mbili.
Yawa.
So nataka kuambia wanajeshi na wananchi, msikubali kugawanya Tanga na Zanzibari. Afadhali huyu mama ndiye atoke, afinywe, na kama itabidi afirwe kabisa, ili Mtanzania apate haki yake. Asante sana, Mungu abariki.
I think
Wewe umekuwa ukinyanyasa wana Tanzania muda mrefu. Sasa hii wa Tanzania wameamua watakuwa wanyonge tena.
Nyaga eh.
Unajua hata mtoto mdogo mwenye hajui kupigana, ukizoea kuchokoza huo mtoto, inafikanga mahali mtoto anakuuma. So Watanzania wamechoka na huo mama, huo shosho, huo mama useless, worthless, huo hujui kuongoza Wanatanzania. Wewe ni muuaji, uliua John Pombe Magufuli ili uchukue kiti yake kuwe president. Na hiyo ndio kwa maana mi napinga wanawake kuwa waongozi katika hii dunia, kwa sababu wanawake ni watu wanakontroliwa na wa feelings. Leo kama amekasirika anaweza haribu kazi, kesho kama ako vizuri kazi inaendelea vizuri.
Hisia, hisia, hisia.
So Samia Suluhu ni mtu anakontroliwa na ma feelings. We mama wewe, shosho wewe, enda utafute bwana akutolee kutu. Wachana na Watanzania. Uongozi imekushinda wewe, kazi yako ni kurulu watu na kifua, au rulu watu na ile hekima yenye Mungu alikupatia. Wacha kunyanyasa wanyonge, wacha kunyanyasa walalahoi. Hao watu wamekuwa wakikuvumilia hizo siku zote tangu uwe mwanaume yule marehemu mwenye amekufa John Pombe Magufuli, na sasa hivi umeweka Tundu Lissu kwa jela. Hatutaki hiyo ujinga ikuje hapa Kenya. Kasongo, ukijaribu hiyo tabia, unajua tu venye tutakufanyia ile kitu. Hii maneno ya kuweka watu opposition kwa jela na kuua viongozi wenzako, hiyo ujinga ilipitwa na wakati. Kama uko na tamaa ya kuua, enda uchinje kuku uue na ukule, wacha kuua binadamu mwenzako. Hii ujinga ya viongozi wa East Africa ya kuuaua watu ovyo ovyo, hiyo ujinga itaisha. Na najua Tanzania, Uganda pia iko pending pending. Najua pia watasoma hiyo tabia Samia Suluhu na bado wasome tabia ya Kasongo hapa Kenya. Hao pia very soon watakuwa wanaandamana juu ya huo Mudavadi, si Mudavadi, Museveni. Kwa hivyo we mama, toka kwa hiyo uongozi, Tundu Lissu atoke jela achukue uongozi. Wanatanzania wamekukataa. Unajua wananchi hawakwangi wajinga, wakikataa kiongozi wameshaona ni nini iko ndani yako, wameshaona ile ujinga yenye iko ndani yako, unyama yenye iko ndani yako, unyanyasaji yenye iko ndani yako, na ndio kwa maana wanakukataa. Wananchi wakikukataa, wewe inafaa uka step down, uachane na uongozi, mwingine akuja achukue. Hapa Kenya, Kasongo, wewe pia ujipange, anytime ni maandamano time. Tunaendelea kusoma some lessons huko Tanzania. Tumeona watu wametupiga competition kwa maandamano kwa sababu wamechoma mpaka polling station. Kasongo, wewe pia ujipange, ukiendelea kutudanganya, ukiendelea kututengea, ukiendelea kuua watoto wa watu chini ya maji, we pia ujipange, tunaweza kukukujia hapo anytime. Bado tuko na mauchungu, majenzi wameuliwa, watu wanauliwa mapema mapema kwa miaka kidogo kidogo. Kwa hivyo viongozi, mkaeni chini, viongozi wa East Africa, Kaeni chini na mutatue shida zenye zina affect nchi yenyu. Hatutazidi tukienda maandamano ovyo ovyo, hatutaki hiyo tabia ifike mpaka Uganda. Kwa hivyo Museveni na Kasongo, nyi pia mujipange, anytime ni nyumbani time, na palipo Kasongo hapakosi uongo.